Uongozi wa klabu ya Azam kupitia ukurasa wake wa Instagram hivi leo umeweza kutujulisha kwamba wamefikia makubaliano ya pande zote mbili na kocha wao Abdulhamid Moalin na msaidizi wake Omar Nasir kwamba wamemalizana. Sasa kupitia ukurasa wao huo wa Instagram wameweza kuandika tumefikia makubaliano ya pande mbili na kocha wetu Abdihamid Moalin na msaidizi wake Omar Nasir kuachia ngazi kama kocha mkuu na msaidizi mtawaliwa. Hata hivyo makocha hao wataendelea kubaki kama sehemu ya idara ya ufundi klabuni kwetu katika nafasi nyingine ambazo tutazitangaza hapo baadaye. Mwisho wakamaliza kwa kumtagi Yusuf Bakhresa pamoja na Abdul Karim Amin. Hivyo ndo ambavyo Azam wameweza kufanya maamuzi. Kumbukwe kocha Moalin na msaidizi wake Omar Nasir tokea kwanza kwa msimu wameweza kushinda mechi moja ile ya Kagera Sugar walipotoka 2-1, lakini kupata draw na Geita Gold ambao walitoka 1-1. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba klabu ya Azam inaenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans katika mchezo unaofuata wa ligi kuu, ambapo ukiangalia katika rekodi klabu ya Azam msimu ulioisha haikubahatika kabisa kumfunga Yanga. Sasa msimu huu ndio umeanza kama hivi, kocha ameweza kutimuliwa hatua za mwanzo kabisa, ili hali wakiwa na mechi kubwa ambayo itaenda kuwakutanisha wao na Yanga. Je, uongozi umejipangaje? Uongozi una lipi la kufanya katika kipindi hichi ambacho siku ya kesho tarehe 31 dirisha la usajili linaweza kutamatika? Haya yote na mengine mengi tutaweza kukujulisha hapa hapa QTV. Usikae mbali nasi kwa matukio na taarifa zote ambazo zitakuwa zinaendelea kuhusiana na klabu hii ya Azam. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, hapa nikiwa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na bila kusahau YouTube channel yetu ambayo tunapatikana kama QTV Tanzania.